Nikamwambia haiwezekani twende naye kwa mganga leo. Hii nywele naenda kulala naye kesho Friday itapeleka kwa mganga. So Nana akaniambia "Ah, it's okay." Nikamwambia wewe ujipange, ikifika asubuhi nitakupigia ma tutameet and then tutapeleka nywele. So nikachukua nywele, naye mimi masharti ya mganga ikakataa. Mganga alikuwa ameniambia nywele ifai kulala kwa nyumba. Mimi nika divert, nikapita direct. Peleka nywele, akanipa ile kidude chake, nikaweka nywele juu, aka receive, akafanya mazingaombwe yake, nikamwambia, akaniambia nenda kuja uchukue majibu the following day, ambapo ilikuwa ni Friday. So after there nikarudi, mganga akaniambia nini ya hiyo nywele tumefanyia vitu zetu na tumeangalia tukaona mama ya kijana.
Atakuwa hapo. So ikabidi tu nitafute, nikamtumia hiyo, nikamwambia the rest nitamtumia siku ya leo.
O siku ya leo. Okay, mi sina shida if you wanna take this step, who am I to judge you? So mi nimekuja hapa purposely niende kucover,
Sasa wewe Lucy, nini? Umekuja hapa kutusaidia ama umekuja kutujudge?
sijakuja kuwa judge.
Mhm.
The reason nimekuja hapa nataka kuwasaidia. Kama singekuwa nataka kuwasaidia singekuja hapa, si ni ukweli?
Mhm.
Wewe ungetaka kusaidika from day one ungesaidika, lakini wewe unatupelekanga hivi, tukifika ni huku unatugeuzia story. Nimekuja hapa bila kutaka kuwasaidia,
Ama hatuwezi kataa.
nichomeke na hii jua yote na
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yeah, after everything that ili happen toka mwanzo hadi saa hii, yeah, tunataka ushuhudie hii. Yeah, tulienda tukaketi chini na bibi yangu tukasikizana. We talked and yeah, that's why we tukadecide to call ndio come and ushuhudia everything that is going to happen today.
Okay.
Yeah, cause mama ya Nana alienda akaenda Western. Yeah, na after ameenda huko aliendanga akaekeshanga title deed. Yeye alikuwa amesema ataekesha title deed na
Alikuwa loan. Loan.
Oh, alikuwa akaekesha loan.
Walienda akachukua loan na hiyo title ama?
Alichukua. Mm. Sasa alishika hiyo nini title deed yake akachukua loan. Na hiyo title deed.
Ah, okay. Na hiyo pesa akapeleka ile place tulikuwa.
Alipeleka.
Okay. So mwenye amebaki kwa shida ni your mom.
Yeah.
Na nikuulize, nimesikia we na Nana mlienda mkadiscuss. Ile last time tukiongea you are not in good terms. Does it mean mlisolve hiyo kitu?
Je, tu after mzazi mmoja alisaidika, tuliona haina haja tuishi kupigana na mzazi mwingine ako kwenye harakati na anaweza kufa. So ikabidi tuketi chini kama watu wazima, tusikizane, tutafute solution ya venye tutakuja tusaidie huu mwingine.
Okay, first of all I'm happy kusikia we na your wife you're in good terms na mlisolve hiyo kitu. But ile kitu ningetaka kujua, your mom bado ako kwa list.
Yeah.
Tumekuja kufanya nini hapa? Juu umenipigia simu ukaniambia mliongea sijui na nani. Tumekuja kufanya nini huko?
So kenye ili happen after tuliketi chini tukasikizana, ikabidi nipigie Ken.
Ken yule mmoja.
Mm.
Yeah.
Huyo sijui ni mganga, tutamwita aje huyo?
Kupigia Ken, sa ikabidi nikae tukae ni tuongee naye, ikabidi ni plead naye sana ama kuna another way tunaweza saidia mzazi wetu.
Okay.
So after tumeongea naye tukaongea, after kusikizana ika take time sana juu unajua tu vile Ken hukuwa mgumu before akubali kitu. So baada amekubali, ikabidi akasema ahitaji 20,000 atupeleke kwa mtaalamu wake mwingine tuone ama itakuwa na solution. Sasa ndio ikabidi tukupigie simu ushuhudie hii, isikuwe kama like tunataka tu mtu ashuhudie.
Sasa niulize, last time Ken aliitisha 5000 atupeleke kwa yule mtaalam, si ni ukweli? Na hamkupata suluhisho. Ni assurance gani amewapea ukitoa hiyo, is it umesema how much?
20,000.
20,000 anawapeleka tena kwa mtaalamu mwingine.
Sasa alituambia tukuje siku ya leo tuenda kwa hiyo mtaalamu mwingine tuangalie ama Tutapata solution tusaidia. So unajua sahii anything unatake a risk kuona utasaidia mzazi juu kuargue tu naye haitaleta solution.
Lakini before ifike kwa mtaalamu mwingine, si ungejaribu hata maombi, utafute ma evangelist, ma pastors, umejaribu kuombea hii kitu. Umejaribu hiyo kwenda kanisani kuongea na watu wakusaidie kuomba, ama wewe umeamua tu unataka tu wataalam tu?
Nimeamua tu penye ilianza, ikikosa solution hiyo ndio itakuwa our final sasa.
So ni kama wewe John X, it's like you believe in this thing. Au wataalam ni kama huwa wanasolve vitu.
Sama ni walianza hii mambo, kuna kuanga na always solution kutoka kwa hiyo kitu.
Lakini mi sioni kama kuna solution juu first of all tulienda kwa yule mtaalam, hakuna solution walipata, wanataka tu pesa. Huoni ni kama wanataka kuwaosha hata hii?
Suppose siko sure kuoshwa ama nini.
Unajua ni sisi hatuko sure.
Ni kubahatisha.
Sawa. Kubahatisha, tuko sure.
Na si mngejaribu at least maombi tuone kama hiyo itafanya. Eh?
Isipo work, that will be our final thing sasa.
Juu ingekuwa ni mimi niende kwa mtaalam nipate sijapata solution, naenda kwa mapastors nawaambia washirika wanisaidie kuomba, hamja take hiyo step, mnataka tu wataalam tu wasaidie.
Sasa tukienda kwa waganga watu wataniona aje?
Hmm?
Kumbuke mimi ndo nilifanyia makosa yote.
Hatujakataa, kosa si kosa, kosa ni kurudia. Unajua ungeenda kanisani na Mungu hakuna kosa kubwa ama ndogo, si ndio? Ukisha repent Mungu anakusamehea, lakini nyinyi mnataka tu kurudi kwa mtaalam. You wanna take this step.
I have to risk it too. Juu sina other choice.
So Ken alikwambia aje ndio mkafikia hapa? Juu niliona Ken kuna vile ako na tamaa ya pesa, mi naona ni kama nataka kukula pesa zenu.
So Ken alisema nimtumie deposit.
Deposit how much?
So nikamtumia half, nikamtumia na 10K na M-Pesa.
Okay.
Nikamwambia siwezi kutumia zote until nimefika the place ya kutuonyesha mtaalamu wake ndio pate solution juu alisema nisipotuma hiyo pia tukajisaidia venye tutataka, mzazi akikufa yeye atakuwa hapo. So ikabidi tu nitafute, nikamtumia hiyo, nikamwambia the rest nitamtumia siku ya leo.
O, siku ya leo. Okay, mi sina shida if you wanna take this step, who am I to judge you? So mi nimekuja hapa purposely niende kucover.
Sasa wewe umekuja hapa kutusaidia ama umekuja kutujudge?
Sijakuja kuwa judge. The reason nimekuja hapa nataka kuwasaidia. Kama singekuwa nataka kuwasaidia singekuja hapa, si ni ukweli? Wewe ungetaka kusaidika from day one ungesaidika, lakini wewe unatupelekanga hivi, tukifika ni huku unatugeuzia story. Nimekuja hapa bila kutaka kuwasaidia.
Mama, hatuwezi kataa.
Nichomeke na hii jua yote na sitaki kuwasaidia na for real.
Like sasa wewe umekuja hapa unatujudge.
I'm not judging you.
The solution is this. Unatusaidia ama?
Mi sio mi nawasaidia. Mi nimekuja kucover up the story nione nini ita happen. Juu nyinyi mmetake a step ya kwenda kwa mtaalamu mwingine.
Yeah, kwanza hata mimi nakublame nyingi sana. Kama tungeipatana na wewe, hizo zote zingetokea.
Acha isikuwe blame game sahi.
Hizi vitu zote ni wewe umejiletea. Wewe mwenyewe tu ndio umejiletea, sio mimi. Na kama singekuwa nataka kusaidia John X, singekuwa hapa. Na pia wewe hutaki usaidizi juu unadanganyanga, uongeangi ukweli, una put blames on other people. So huyo Ken ako wapi?
Let's not start the blame game ya kusema huyu kosa, need to find a solution. Ndio tumekuja hapa. Tukianza kulaumiana haitasaidia.
Ni kweli haitasaidia, lakini your wife na yeye anafaa watch on your tongue.
Ah, madam, cheza chini.
Usianze kublame watu.
Mbona unaniingililia? Si imeisha?
Mimi sikuingililii.
Sasa Ken alisema nikifika hii side nimpigie simu, atatuelezea venye itakuwa kutoka hapa. Alikuwa ametuambia tukifika hapa tukimpigia simu atatudirect.
Okay, mi sina shida. So from here tunaenda aje? Direction ni gani?
Yeah, next pigie saa Ken kutoka hapa atukujia cause siko sure na hii place sijai kuja mahali hapa.
But are you sure you wanna do this?
Eh,
Nauliza John X, si wewe.
sijakataa, lakini sasa ukimuuliza si bado umeniuliza.
Juu sijui kama bado mmempangia kitu ingine, ndio maana namuuliza. Yeye niliacha yake wakisema wataomba. Sasa nashtuka kusikia tena anataka kwenda kwa mtaalamu. Kwani mtaalamu kuna wa classes? Yeah?
Kuna mtaalamu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nana.
Itabidi tumefanya. Sasa tutafanya nini? Itabidi.
So mamake amesema aliwekesha hiyo title deed. Yeye ashatolewa kwa list.
Asema yeye alituma pesa na akasema yeye hayuko kwa shida saa hii. So ndio tukakaa chini kama tusaidie the mzazi mwingine.
Mmemwambia mnaenda kwa mtaalam tena?
Sijaongea naye bado. Ikaamua kwanza tuone ama kutakuwa na solution, tuone vile tutamsaidia. Ya kutoka hapo sasa nitamuelezea.
What if tuende kwa mtaalam, mtaalam tena yeye aseme anataka mama yake? Itakuwaje? Juu kitu mngekaa chini mdiscuss, muagree. Mwambie mama mnaenda.
Kwani tunaweza kuita hapa na tujadiscuss hii kitu?
But mmesema mjaambie your mom.
Bado not my mom. Mama yake. Right?
Yeah.
Mamako si ndiye ameweka title deed?
Eh, mamangu ashaika title deed. Yeah, ako sawa.
Hamjamwambia. Umemwambia unakuja kwa mtaalamu mwingine?
Hapana.
Umeambia your mom unakuja kwa mtaalamu?
That's why nimekuja kwako kuangalia ama nitapata solution before nimwambie.
Or before umwambie.
Jona sasa nikianza kuminvolve na already ako stressed up na kila kitu yenye inaendelea. So instead ya kukua na mpe stress juu ya hii na hii ita happen, kwani nione ama nitapata solution then nione venye itakuwa, nitamwambia afterwards. Haina haja akuje nimwambie ilete shida ikuje ikuwe kama venye tulienda kwa huyu mtaalamu mwingine ikaleta issues, anaambiwa atakufa na sitaki akuwe na stress hivyo.
Okay, sawa basi. Na unaweza pigia huyo Ken juu tumesimama hapa sana na hii jua ni kali.
Sasa
Kuna namba yake?
nilikuwa nimeongea naye, nilikuwa umenisaidia ile nikimpigia.
Na venye naongeanga rude.
Hello, ni aje Ken? Ni John X. Ya, nimefika mahali ulikuwa umetuambia tupatane leo, niko hapo kwa njia. Sawa, unaweza tupea direction ama utatukujia? Oh, ni sasa.
Na uharakishe.
Okay. Tusubiri akuje.
Unasemaje?
Amesema ako kwa atatukujia.
So tumngojee hapa. Sawa. Sina shida as long as we get the solution na msaidike, that's my happiness.
Hadi ndio natamani tu nipate the solution to everything. Yeah, sitaki mzazi wangu aangamie.
Kweli. You can do anything tuone mzazi wako amesaidika. Sometimes we risk, but we hope for the best.
Yeah, juu tusipochukua hii chance ya kurisk kila kitu tuone venye ama tutapata solution. Yeah, tunaweza kuwa tunablamiana na mwisho ikiwa ameangamia.
Okay. So story ya mtoto mlisema jamaa mmesolve hiyo?
Hiyo kwanza tuliweka chini kwanza chini.
Hiyo ni ya baadaye.
Kama kwanza mzazi akisaidika,
Kwanza saidia mzazi then saidia.
Kwa? Kwani kuna mapepo tu zinatembea.
Si unajua tuko kwa mganga na mganga anajificha penye hapo sasa.
So ungempigia at least atupe direction. Tumesimama hapa sana.
sasa nitamwambia tupe direction tupatane hivyo.
Asikuwa anatupanga. Mweke loudspeaker tuna record kila kitu.
Hello, si unaweza tupea direction tupatane hivyo kwa njia?
Tupatane kwa njia.
Ya, juu tuko hapa tumesimama, tukuje hivyo tupatane hivyo, tupatane hivyo.
So unataka tukuje tupatane ama utaingoja utaisubiria?
Wewe tuambie penye tuko, penye uko tupatanie kwa njia katikati. Ni nini Ken tusimamisha kwa jua?
Harakisha kidogo juu sasa.
Hala.
Anasema tu acha tukuje.
Okay, let's wait and see vile itakuwa. As long as we assurance tuko safe, sina shida.
Unajua lazima tu take the risk.
Ikishindikana
Itabidi tuende sasa kwa maombi sasa tuone kama tutapata solution.
kama Ken anatosha.
Lakini zimekataa kwenda kwa maombi. Janet, mi naona ni kama umekorogewa. Ndio kuna vile naweza jaribu hii katae, nijaribu hii tena the same same mistake nirudie. But I don't know.
Nafikiria kitu.
Unajua sana.
Zile tuweze kena tuishi.
Sasa yote ilianza na yeye kuenda, so itabidi to take the risk.
Unajua kama ushatuma pesa,
Lazima sasa ufuatilie kila kitu.
ufuatilie. But if I were you, hiyo pesa ningetoa kama sadaka.
Just kila mhubiri pia atakusaidia.
Si kila mhubiri pia.
Unajua, if you believe in God, everything is possible. Sasa unaamini huu pastor ni atanisaidia. Kwanza unaanza na wewe. Hata wewe ukijiombea, utoe tithe, Mungu anatenda mambo yake. Si hata kwa mganga si mnaitishwa pesa? Mbona usitoe tithe utolee Mungu? But kama if you don't believe in God, it's okay.
Kejo already tusha take the step. Haina haja ifike hapa then tuanze tena another step, na pia time is running out.
Jamani. I hope hamjapangwa.
Ndio nashangaa kwenye
Hataki kupeana hata direction.
Hebu mjaribu tena.
Ni kama direction tu kama tumepotea.
Juu angewaambia mpatane place fulani, sasa kwa barabara jameni.
Unajua maeneo ya kwake.
Waganga hujificha.
Hadi place yenye alituambia tupatane tu nikisha
Mjaribu tena.
Amekawia.
Tunachuma mzigo kwa barabara.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,